Wagonjwa hapa jijini Nairobi wanaendelea kuhangaika kwa kukosa huduma muhimu za matibabu katika hospitali za kaunti na pia ile ya rufaa ya Kenyatta baada ya wahudumu wa afya kugoma. Leo ikiwa siku ya tano tangu mgomo huo kuanza, bado mwafaka haujapatikana baina ya usimamizi wa jiji NMS na muungano wa madaktari. Taswira katika baadhi ya hospitali hizo za umma ni ya kusikitisha, huku wagonjwa wakisubiri huduma ambayo haipo.
Taswira katika hospitali ya Mbagathi hii leo ni hii. Hali pweke. Wanaohudumiwa hapa ni wale wanaopata matibabu na kurudi nyumbani, kwani kwenye wodi ambazo kwa kawaida huwa na shughuli nyingi, mambo ni haya, wagonjwa ni wachache, hawana wa kuwahudumia. Kila siku wagonjwa wanaohitaji huduma hapa hufurika, wakiwemo kina mama wajawazito, kwani kwa siku zaidi ya kina mama 20 hujifungulia hospitalini hapa. Kaunti ya Nairobi kwa ujumla ina madaktari 255 na sasa wote wamegoma. Katika wodi ya watoto, kina mama wamesalia kushika tama wakitizama wana wao wasijue la kufanya. Na katika hospitali Mama Lucy Kibaki iliyoko eneo la Embakasi Kaskazini, taswira ni ile ile. Hali ya kawaida inaonekana hapa katika eneo la wagonjwa wanaopokea matibabu na kurudi nyumbani, ila wodi ziko tupu, hakuna wagonjwa waliolazwa hapa, hakuna madaktari wa kuwapa usaidizi. Wagonjwa wengine wakitafuta pa kupumzika kwenye bustani ya hospitali hii. Hali hii imesababishwa na mtafaruku ulioko baina ya usimamizi wa jiji la Nairobi NMS na muungano wa madaktari KMPDU. Madaktari wanasema kwamba NMS haijatekeleza wajibu wa kuhakikisha madaktari wanalipwa marupurupu yao ya miezi 27, mbali na mishahara ya mwezi Septemba na kukosa bima ya afya inayotolewa na hazina ya NHIF.
NHIF is a government entity. Eh? So it doesn't make sense. Why do you want to go and sign something with a private entity? What do you want? What do you have to gain? That is the biggest question. Eh? So it's simple. Decline the contract by AAR, sign with NHIF because doctors want NHIF.
Na sasa hali inaonekana kubadilika zaidi, kwani hata katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambayo huwa ndio kimbilio la wengi, watu walioko hapa kusaka huduma za matibabu ni wengi, ila hakuna msaidizi. Jamaa walioleta wagonjwa wao hapa wamesimama tu nao kwenye shoroba za hospitali hii wakiwatizama kwa huruma, kwani hakuna madaktari wa kuwahudumia.
If you go to Mbagathi, you'll not be treated. Where else will you go? They want to refer you to Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital is not working. So where do this government want our patients to go? So it's unfortunate, not that some patients will die, but probably patients have already died. And we are still sitting here. We are still, people are still sitting in their offices, not worried, just because it's not their relatives.
Leo ni siku ya tano tangu mgomo huo wa pili wa madaktari kuanza katika kaunti ya Nairobi, huku mvutano kati ya NMS na KMPDU ukiendelea. Wanaohangaika zaidi ni wagonjwa wanaohitaji huduma muhimu. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.